2000
25.
Nane luguku jibyala baba. Wingile mu si nali na huzuni, nali na bupina butale. Nakutaya gangelela. Degelekagi pyese.
Mala Music.
Itulo jane jabile jama baya ng'wite nizolo nizukankala lelwa nalipini ya shigela. Nane luguku nanile, nanilile mu lubuga lwa mbina, wandekela lunyili. Umanga wandekelile luwenge, wanagutaya gangelela. Umanga wandekelile luhwege, wanagutaya gangelela. Natulwa mbula natali na mbewo gumile shigela. Italigulilage baba ng'wana lego munanda gwansa. Na bing'we baba ng'wanunga chiza na gukoyaga mamilimo. Isamba ya jikolo ng'wanemela, pyenu nyego ya gongo banhu. Isamba ya jikolo ng'wanemela, pyenu nyego ya gongo banhu. Pyese na simba ni hali shuko batemi kwa kwenu godina lyane. Pyese na simba ni hali shuko batemi kwa kwenu ko ng'wangele. Kimulalika ng'wiza mabala ya gabo mutena mbona mutiza kulinda kulomela. Nanung'a bulugu yimbina jitena bipagwa ng'wa Masele. Itahungulwa na lamala balingi nesifa nyize ijabo bino machalo. Abulwa mabala nagakundegija lilukumo lyane. Nalifatila kubatale. Lwa mabala nagakundegija lilukumo lyane. Nalifatila kubatale. Unene ng'wana Samo nalagwa mpela nuhange nuwagaleka kulagija. Nene ng'wana Samo nalagwa mpela nuhange nuwagaleka kulagija. Ijo jutu ng'wana Kubeshu mdima banhu. Amabala na mabala gagwitokeza gagabitaga jale kwa jitinde jene jitashindikagwa na luyaga. Mapalala gingila keya ng'walulinda, nikashindikagwe kunyanza.
Kuli jene umuwe, pyetuli bachidu. Nateba
Nateba wangu kadelele wiya.
Nateba wangu
Nateba wangu.
Aleshimu na busiza, wageshi wanunga.
Kipengele kinachofuata, kusoma na kazi. Marehemu Luchenje Muhogoji Luma alibahatika kusoma hadi darasa la pili katika shule ya msingi Bukandwe iliyoko kata ya Kisesa, wilaya ya Magu, mkoa wa Mwanza. Marehemu Luchenje Muhogoji Luma kazi yake ilikuwa ni mganga wa tiba asili. Uongozi. Marehemu Luchenje Muhogoji Luma katika uhai wake aliwahi kuwa mtemi wa sungusungu katika kijiji cha Lulembela tulipo hapa. Hatua inayofuata, ugonjwa na mauti. Marehemu Luchenje Muhogoji Luma mnamo tarehe 10 mwezi wa kwanza 2024 alianza kusumbuliwa na ugonjwa wa mfumo wa mkojo na kupelekwa katika hospitali ya misheni ya Sengerema na kutibiwa na baadaye kupata nafuu na karuhusiwa kurudi nyumbani. Ilipofika tarehe 3 mwezi wa 11 2024, marehemu alianza kujisikia tatizo la mfumo wa mkojo na kupelekwa kwenye zahanati ya Lulembela na kupata matibabu na kurudi nyumbani. Tarehe 17 mwezi wa 11 2024, marehemu alizidiwa akiwa nyumbani kwake hapa hapa na kupelekwa hospitali ya Maganzo iliyoko wilaya ya Bukombe na kupatiwa matibabu na afya yake ikaimarika. Marehemu Luchenja Muhogoji hali yake ilibadilika tena ilipofika tarehe 5 mwezi wa 12 2024 na kupelekwa katika hospitali ya wilaya ya Bukombe na kupata matibabu kwa tatizo hilo hilo la mfumo wa mkojo. Ilipofika tarehe 9 mwezi wa kwanza 2025 tulipewa rufaa ya kwenda hospitali ya mkoa wa Geita na kutibiwa na kugundulika anasumbuliwa na tatizo la figo pamoja na mfumo wa mkojo, na alipata huduma na kupata nafuu na kuruhusiwa kurudi nyumbani. Marehemu Luchenja Muhogoji Luma ilipofika tarehe 1 mwezi wa pili 2025 hali yake ilibadilika na kupelekwa hospitali ya wilaya ya Bukombe na kugundulika na tatizo la nimonia na kisukari na kupata matibabu na kuruhusiwa kurudi nyumbani tarehe 7 mwezi wa pili 2025. Ilipofika tarehe 10 mwezi wa pili 2025 mnamo saa 6 mchana hali ya mzee ambaye ni marehemu sasa hivi aliyopo hapa mbele ilibadilika na kupelekwa hospitali ya wilaya ya Bukombe. Tulipofika hivyo iligundulika tayari ameshafariki. Mahusiano. Marehemu alibahatika kuoa wanawake watatu na ameacha mjane mmoja. Watoto aliobahatika kuzaa wa kiume ni 9, wa kike 9, jumla 18 walio hai. Marehemu ameacha watoto walio hai wa kiume ni 7, wa kike ni 8 na jumla ni 15. Wajukuu. Marehemu ameacha wajukuu wa kiume ni 74 na wa kike 66 na jumla ni 140. Vitukuu. Mzee alifanya kazi. Marehemu ameacha vitukuu wa kiume ni 95 na wa kike 82, jumla ni 177. Shukrani. Familia ya mzee Luchenja Muhogoji inatoa shukrani kwa watu binafsi, chama na serikali, madaktari na manesi, wananzengo kwa kuguswa na kushtushwa sana na kifo cha marehemu mzee wetu Luchenja Muhogoji. Pia kwa kukubali kutuvumilia tangu msiba ulipotokea mpaka sasa hivi. Pia tunashukuru kwa wananchi wote wa Lulembela pamoja na viunga vyake jinsi mlivyoshiriki. Lakini tunatoa shukrani za dhati kwa kuanzia manesi na madaktari wa zahanati ya Lulembela, wilaya, hospitali ya wilaya ya Bukombe, hospitali ya mission ya Sengerema, madaktari na manesi na hospitali ya rufaa ya Geita kwa jinsi walivyojitahidi kwa jitihada za kumhudumia mzee wetu aliyepumzika hapa. Tunawapa pongezi sana sana sana. Bwana alitoa na Bwana ametoa, jina la Bwana lihimidiwe. Amina. Karibu.
Asante sana. Nafikiri hiyo historia fupi ya ndugu yetu ambaye tunamwaga kwa siku ya leo. Nilisema baada ya historia fupi zitafuata salamu za rambirambi ambazo nilielekeza tutaanzia na wilaya ya Bukombe na baadaye wilaya ya Mbogwe. Basi sasa sijui kama wahusika wapo karibu. Naomba nianzie na ofisi ya mkurugenzi mtendaji wa wilaya ya Bukombe au mwakilishi wake, tafadhali. Karibu sana.
Baadaye kama kutakuwa na chama ngazi ya wilaya ya Bukombe, kama atakuwepo ajiandae. Karibu.
Ndugu waombolezaji, sisi kama wilaya ya Bukombe hatutakuwa na wasemaji wengi kama alivyosema MC. Kwa niaba ya mkurugenzi ataongea sana mheshimiwa diwani, lakini na kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi ataongea kiongozi wetu wa chama ngazi ya kata ya Bulega, ambapo tunahudumu pamoja na mtoto wa marehemu. Kwa nafasi hii sasa nikualike katibu wa chama kata ya Bulega, tafadhali njoo useme, utoe salamu za rambirambi.
Uhuru wa Yesu. Wanalulembela, pole na msiba. Kwanza nitoe pole katika familia ya marehemu iliyepatwa na tukio kama hili. Lakini sasa, ndugu Wanalulembela, hapa tulipo ofisi ya mbunge, yupo mwakilishi ofisi ya mbunge, lakini upande wa Chama cha Mapinduzi bado tuna taratibu zetu kutoa mkono wa pole. Yupo mwenezi ambaye tumemwacha nyuma akifuatilia kwa ajili ya mkono wa pole. Uhuru wa Yesu. Poleni Wanalulembela wenzangu, tumeamua kuambatana na viongozi wangu ngazi ya matawi, sababu mtendaji wa kijiji cha Kakoyoyo ni mtumishi wetu wa serikali kata ya Bulega. Tumeamua tuguswe na msiba huu ili tuje tumsindikize baba yetu mzazi. Alikuwa sio mzazi wa Luchenja tu, alikuwa ni mzazi wa wote. Kwa wote tulioko hapa, sote ni ndugu, tutambue hilo, na sote ni ndugu. Sisi tulikuwa wengine pembezoni mwa wilaya hii, lakini tulipopata taarifa za msiba na mazishi siku ya Alhamisi, ndio maana tumeambatana tuje tumsindikize baba yetu mzazi. Uhuru wa Yesu, poleni sana.
Baada ya salamu hizo za chama, sasa nikualike mheshimiwa kwa niaba ya halmashauri pamoja na kata ya Bulega, vyote viko juu yako. Wewe ndio mwenye halmashauri ukitokea kata ya Bulega, karibu.
Asante kidogo unapokuja. Unapokuja kwa msiki aliye na kata. Akifipo na kata.
Bwana Yesu asifiwe sana. Tumsifu Yesu Kristo. Asalamu alaykum. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu zangu waombolezaji wenzangu, mabibi na mabwana, nianze kwa kuwapa pole sana familia iliyopatwa na msiba huu, na hasa kwa mjane aliyeachwa na marehemu, lakini watoto wa marehemu, ndugu na jamaa, wananchi wote wa kijiji cha Lulembela na wana CCM wote wa kata ya Lulembela, lakini wananchi wote wa kata ya Bulega na wana CCM wote wa kata ya Bulega. Ndugu zangu, kama alivyonitambulisha mtendaji wangu, mimi kwa majina naitwa Eric Emily Kagoma, ni diwani wa kata ya Bulega. Nipo hapa kwa kuleta salamu mbalimbali za viongozi ambao kwa namna moja ama nyingine hawajaweza kufika hapa, lakini kutokufika kwao kwamba wapo hapa tulipo. Ninaye mtendaji wangu wa kata, kwa popote alipo asimame apungie mkono tumfahamu. Ninao wataalamu mbalimbali kutoka kata, afisa mifugo, afisa kilimo, afisa maendeleo, mratibu elimu kata, popote mliposema punga mkono. Lakini nao wana CCM wote kata ya Bulega, popote pale tulipo tunyoshe na tupunge mikono toka Bulega wote. Hao ni baadhi ya watu tulioambatana nao kwa ajili ya kuja kutoa salamu za pole.
Nianze na kutoa salamu za pole kutoka kwa mkurugenzi wa halmashauri ya Bukombe. Yeye alitakiwa awe hapa, kutokana na makusudi mbalimbali yasiyowezekana hajafika hapa. Lakini wapo wawakilishi watafika muda wote hapa, na wakishafika wataleta mkono wa pole na wataweza kuwasiliana na familia hii. Lakini kama walivyosema viongozi wa chama, wao wanajipanga kwa ajili ya mkono wa pole. Watakapokamilisha taratibu zao, nao wataweka hapo mkono wa pole. Lakini tuna mkono wa pole na salamu za pole kutoka kwa watumishi wote wa serikali kata ya Bulega, nao wamejipanga, nao wataleta salamu zao za pole kwenye familia hii. Lakini sambamba na hayo, ndugu zangu, mimi kuwa hapa kwa niaba ya wananchi wa kata ya Bulega, niwaombe wana Lulembela, baba huyo aliyetangulia mbele zake ni baba wa mtumishi wetu anayefanya kazi wilaya ya Bukombe, ndugu yetu Marko Luchenja. Hapa siku za nyuma alikuwa ni kaimu mtendaji wa kata ya Bulega. Chaguzi zote zimeisha kama kamisa namba moja na namba moja mtiifu. Amesimamia ilani ya Chama cha Mapinduzi vizuri sana, na ndio maana leo sisi wana Bulega tupo hapo kwa moyo wa dhati na kwa moyo wa upendo kwa ajili ya kuja kuungana naye. Msiba huu si wa kwake, ni wetu sisi wana Bulega. Lakini sambamba nayo niwaletee salamu za mbunge wetu wa jimbo la Bukombe, Daktari Samia Suluhu Hassan, no, Daktari Doto Mashaka Biteko, mbunge wa jimbo la Bukombe, naibu waziri mkuu na waziri wa nishati. Baada ya kuwa ya msiba huu umetokea, niliweza kuwasiliana naye na kwa bahati nzuri au mbaya yuko nje ya nchi, yuko India, yupo kwa ajili ya kutimiza majukumu yake ya nchi ambayo sisi wana Bukombe tulimwamini, lakini mama akamwamini zaidi kuitumikia taifa la Tanzania. Kwa hiyo msiba huu naye ameupokea kwa mikono miwili, anaungana na familia hii kwa ajili ya kuwapa pole, na amenituma nilete salamu zake za upendo wa dhati kabisa na kuwaeleza wana Lulembela na familia mzee Luchenja kwamba msiba huu mbunge wetu wa jimbo la Bukombe umemgusa kama ulivyotukuta sisi watoto na familia na wananchi wote wa Lulembela. Niwaombe sana, na ameniagiza atakapotoka kwenye majukumu yake atafika, atakuja kusalimia familia hii ili aweze kuipa mkono wa pole. Baada ya salamu hizo, ndugu zangu, kama ilivyo ada, baba yetu katangulia mbele za haki, ni Mungu ndo kaamua. Hakuna aliye juu ya mamlaka ya Mwenyezi Mungu, tayari alishaamua. Sisi tulioachwa tunaiga nini kwa mzee wetu aliyetangulia mbele zake? Niwaombe ndugu na jamaa wote, msiba uliotokea huu uwe kiunganishi na usiwe mafarakanisho na matenganisho ndani ya familia yetu. Nasi waombolezaji kwa moyo wa dhati, tukifika kwa moyo wote hapa kwenye familia hii, tuwaletee mkono wa pole na wa faraja. Tusije tukaja na maneno yetu ambayo yanaweza yakaleta taharuki na kusababisha familia hii sintofahamu, kwa sababu wewe ulishindwa kuzungumza neno la faraja kwenye familia hii. Mtu mwingine anakuja anawaambia yule baba hajafa, ameenda mahala fulani. Mtu mwingine anawaambia mkamani kalwega kalo shiko lwene haka kiza konjana. Tayari utakuwa umeleta mambo ya sintofahamu kwenye familia hii. Niwaombe tuupokee kwa dhati kabisa kwamba Mungu ndo aliyeamua. Baba yetu hapa tumesikia historia yake toka mwaka 40, 30 na ngapi? 34. Kwa wale wana mahesabu ni miaka mingapi? 91. Kwa hiyo mzee wetu Luchenja ameishi mpaka miaka ya ziada, na ndio maana hapa mmemwona bibi harusi, hamkumuona? Amekuja hapa amevaa shela kali, ni kwa sababu yeye yupo hapa kwa sababu anasherekea sherehe ya harusi ya mpendwa wake aliyetangulia mbele za. Ndugu zangu, niwaeleze, sisi sote tuliokuja hapa ni kwa sababu mzee Luchenja aliwekeza. Wingi wote tuliokuja hapa wapo tulioguswa kwa namna tulivyoishi na huyu mzee. Sasa wewe na mimi uliyeko hapa, umewekezeje juu ya safari yako ya mwisho wa maisha? Atakuja mwakilishi mwenzangu naye atazungumza. Yupo hapa, naona amekaa kimya, amenisikiliza. Hapa wote kila mmoja ajiandae kwa safari yake ya mwisho kwamba ataenda vipi.
Mimi na wananchi wote wa kata ya Bulega tunawatakia kila la heri wana Lulembela ambao hujiita Lulembela kama, lakini kama da runogo lemecho mkaraukiza kuno mkula alila mkuni sangako tu. Maana mkao wote mnaokula hapa unatoka kwangu Bulega. Nikisema mkao usikanyage Lulembela, mtasema Lulembela kama da. Mtanifuata tu. Baada ya kusema hayo, Mungu awabariki, asanteni sana, Mungu asante.
Asante sana mheshimiwa diwani wetu. Nafikiri ameongea mambo mengi, mwenye masikio na ameyasikia, lakini amegusa wawakilishi wengi sana.
Nilisahau kidogo. Kuna rambirambi ambayo imetolewa na walimu kwa shule za msingi kata ya Bulega. Naomba nikabidhi hii kwa mtendaji wetu kwa ajili ya rambirambi. Asanteni sana. Lakini tuna rambirambi ambazo wanaendelea kukusanya pale, watakapokamilisha nao watakabidhi. Asante sana.
Asante sana mheshimiwa diwani, tunashukuru sana huu ushirika na ushirikiano, naomba tuendeleze, usitunyime mkaa. Basi baada ya salamu hizo za rambirambi, naomba sasa, nafikiri amegusa sehemu nyingi. Amegusa kwa mbunge, si ndio? Amegusa kwa mkurugenzi, amegusa chama wilaya, amegusa ngazi ya kata. Labda wana la kuongezea ngazi ya kata, kama una la kuongezea ngazi ya kata, ngazi ya kata.
Ngazi ya kata hadi wetu hapa, lakini ngazi ya wilaya yawezekana tusiione hapa. Kule Bukombe tuna msiba mkubwa sana. Tuna mwenyekiti wetu wa jumuiya ya vijana kata ya Katome amefariki juzi, na leo ni mazishi kama tulivyo hapa. Kwa hiyo viongozi wengi ngazi ya kata na wilaya wote watakuwa Katome. Kwa hiyo kwa niaba ya wilaya, niaba ya wote, sisi ndio tuliowakilisha. Asanteni sana.
Asante sana. Basi nafikiri ameeleweka na ngazi zote zimewakilishwa vizuri sana. Basi ifuatayo sasa ni salamu za kijiji cha Kakoyoyo. Mwenyekiti wa kijiji au afisa mtendaji wote tayari? Okay, asante. Basi nafikiri hao wawakilishi watafika kwa ajili ya salamu za rambirambi tu. Basi nigeukie sasa wilaya ya Mbogwe. Naomba nianzie, au kuna mmoja ameandaliwa kwa niaba ya wote. Nianzie na ofisi ya mkurugenzi mtendaji wa wilaya yetu ya Mbogwe, kama yupo mwakilishi. Kama hayupo basi mwakilishi au mheshimiwa mbunge, mwakilishi au mheshimiwa mbunge kama yupo tafadhali, karibuni.
Ndugu zangu, poleni sana. Mimi ni Kidenya Nyere Singu, katibu wa mbunge Nicodemus Henry Maganga, mbunge mkweli, mbunge muwazi, mbunge mwajibikaji. Jamhuri ya Muungano. Tugisha gilolo modoli jise jagerwene ulono hayageke duwenzi lolo nangale. Mhola mhola bagalo ngo hayageke mhola. Njinga njinga bagalo ngo yomba geke njinga. Engwa idele njinga. Walo chenja njinga. Engwa magoleke kwa njinga. Mwabeja sana. Hiyo ndio salamu yetu. Abiswaba sholo melanza. Baada ya kusema hayo, ndugu zangu, kwanza nisije nikachukua muda mrefu. Natoa salamu zangu za pole binafsi. Huyu mzee nilimfahamu mwaka 98 wakati alikuja Bariadi godahi habari na idere mwana na gasasala. Namfahamu mzee Luchenja kuliko wananchi wote ndio wakuta huku. Mimi ndio ametukuta kule Bariadi akiwa na ile mila. Mzee Luchenja kwa kweli ameacha alama kubwa kwetu Bariadi, sio huku. Lakini pia kwa niaba ya serikali ya kijiji, kama mwenyekiti wa serikali ya kijiji cha Lulembela, sisi tumepata masikitiko makubwa. Tumeupokea msiba huu kwa majonzi, kwa sababu mtendaji wangu alinipigia simu Akanieleza haya kwamba tayari tumepoteza mzee wetu maarufu, mzee wetu shupavu, mzee ambaye aliitumikia Ilulembela. Sisi binafsi hatuna zaidi ya kusema, zaidi tunaipa pole sana familia hii, vijana wa marehemu, wajane na ndugu pamoja na nzengo yote, na mimi pia mwenyekiti nasema tunawapa pole sana. Nikiondoka pale kwa niaba ya mheshimiwa mbunge muwazi, mkweli na mwajibikaji Nicodemus Henry Maganga, yeye aliniambia yafuatayo kama katibu wake. Mtu akifa hakuna biashara bali kuna huduma. Ukiona matenti haya yamekuja ni kwa sababu ya huduma, ukiona viti hivi ni kwa sababu ya huduma. Mheshimiwa mbunge ametoa gari la kumsindikiza baba yetu kutoka hapa mpaka Malaloni. Siku zote nawaambia, wakati nateuliwa kuwa katibu wa mbunge kwenye ofisi ya mbunge, nimekuta magari mawili ambayo yanafanya kazi mbili. Osatiragwa unasafirishwa bure mpaka kwenye huduma, usilipe hata shilingi moja. Kazi yako ni kumpigia simu Kidenya, gari linafika, linakubeba, linakupeleka. Hiyo ndio kazi na uwajibikaji wa Maganga. Ocheragwa hauna namna. Tunafanya hivyo kusafirisha mili ndani na nje ya wilaya kwa sababu mbunge wenu ni mkweli, mwazi na mwajibikaji. Sisi hatuna zaidi, lakini mheshimiwa mbunge akiwa bungeni amenituma kusema haya. Baada ya kutoka bungeni lazima atafika hapa kumwona mzee wetu aliyetuzalia vijana viongozi wanaliolitumikia taifa hili. Baada ya kusema hayo, ofisi ya mbunge na yenyewe basi tunatoa mkono wetu wa pole, japo ni kidogo sana, lakini tunaomba mkipokee familia hii anayepokea salamu kutoka kwa mbunge, ofisi yake kwa kuwakilishwa na katibu wake. Ndugu zangu, baada ya kusema hayo, hola mhola wagalo doageke mhola ojiji agogolera kaji kaje walo chenjango yombagigere he kaji ne mayaleka gwe kaji wabeja sana
Asante sana mwakilishi wa mheshimiwa mbunge, lakini amemaliza na upande wa serikali ya kijiji, nafikiri imeisha hiyo. Basi nimkaribishe sasa, kama kuna katibu tarafa ya Ilolangulu yupo katibu tarafa? Kama hayupo naomba.
baba mwalu dali hansi ba mwalu chenja nali hansi ba mutale.
Haya, asante. Sasa baada ya kusema hayo, sasa naomba sasa nimkaribishe mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa kata, ili nafikiri yeye atakuwa anaongoza taratibu zote. Karibu sana mwenyekiti. Tulisema saa 8 kamili, ukiangalia saa yako saa 8 kamili tunatakiwa tuelekee wapi? Kwa hiyo muda umetuishia, na hapa naelekea mwishoni sasa. Kwa vile hapa kuna baadhi ya viongozi hawajaongea, naomba niwainue tu tuwafahamu. Naomba nimuinue afisa mtendaji wa kata yetu ya Lulembela, wengi hatumfahamu, naomba utupungie mkono tu ili tukufahamu. Asante sana. Pia nimuinue afisa mtendaji wa kijiji cha Lulembela, na yeye asimame apunge mkono. Asante sana. Nafikiri uongozi wa kata na kijiji umeufahamu. Baada ya kusema hayo, sasa kuna vikundi. Cha kwanza kinaitwa Wawalu, cha pili kinaitwa kikundi cha Wanayanga kutoka Bulega, kikundi cha tatu ni kikundi cha Amani kutoka Katoro, na kikundi kingine ni Tuinuane Nyikonga, kikundi kingine ni Wanasimba Nyikonga, na kikundi cha mwisho ni Wanayanga Kabanga. Naomba viongozi wajiandae kwa maneno mafupi, tuokoe muda kwa sababu sasa hivi tupo nje ya wakati. Basi mwenyekiti wa Uwawaru au mwakilishi, karibu mahala hapa useme lolote. Ajiandae kiongozi wa ngazi ya kikundi cha Wanayanga Bulega, jiandae. Karibu.
Ndugu zangu, Mliopata msiba. Sisi watumishi tunaoishi katika kijiji cha Lulembela na kata ya Lulembela tulipokea msiba huu kwa masikitiko makubwa sana, maana mzee Luchenja tulimfahamu na alikuwa nguzo ya watumishi. Mara nyingi tulipokutana na matatizo mbalimbali, kuna baadhi yake walifika kuja kuongea nayo kama ushauri. Ameshauri mambo mengi sana. Mimi nimehamia binafsi mwaka 2001 katika kijiji hiki, nikamkuta mzee Luchenja, tukawa naye karibu sana. Ameshauri watumishi wengi, amesaidia watu mbalimbali kutokana na magonjwa mbalimbali. Hivyo huyu baba alikuwa mtu wa watu. Ndiyo maana leo hii watu wengi wamejitokeza kufika hapa. Lakini kutokana na mawazo yake, wazo la kuunda vikundi vya watumishi, baadhi ya mawazo yale yalitoka kwake kwamba inabidi vijana muungane, dunia hii inakuwa kila siku, unganeni, fanyeni chombo cha kuweza kuwasaidia. Kutokana na mawazo yale, huyu baba alitupa njia ya kuweza kuunda utumishi katika eneo la Lulembela. Na bahati nzuri mtoto wake ambaye ni Marko Luchenja akaingia katika umoja huo. Jamani, tukubali, ukilelewa leleka, ukilelewa leleka, si ukilelewa basi unateremka. Baba huyu amelea vijana hawa, ndiyo maana hata leo tumeona watu wengi sana wamekuja kwa sababu ya watoto wao walikubali kulelewa. Kwa niaba ya umoja wa watumishi wa Ishio Lulembela, sisi binafsi tunatoa mkono wa pole sawa na shilingi 798,000. Asante sana.
Asante sana mwakilishi wa chama hicho cha watumishi wa Ishio Lulembela, tunashukuru sana, Mungu akubariki. Lakini nitoe tangazo, kamati ya chakula, kamati ya chakula, naomba mkutane na viongozi wapo kule. Kamati ya chakula. Haya, naambiwa na kiongozi fedha nyingine baada ya mazishi wataikabidhi. Kwa hiyo tupo pamoja. Naomba kamati ya chakula waonane kule kama kuna kamati. Nimkaribishe mwakilishi au kiongozi wa Wanayanga toka Bulega, karibu. Baada ya huyu kikundi cha Amani toka Katoro, naomba jiandae. Karibu kiongozi, karibu.
Ndugu waombolezaji, kwanza napenda kutoa salamu zangu za pole kwa familia na waombolezaji wote. Mimi kwa jina naitwa Godfrey Mabula, ni mwenyekiti wa tawi la Bulega Yanga. Sisi ni familia ya wanabulega. Vile vile ndugu Marko Luchenja ni familia yetu vile vile. Kwa hiyo sisi msiba huu unatuhusu. Msiba huu ni wa kwetu wanayanga kwa sababu tumeshirikiana naye mambo mengi, na vile vile baada ya kupatwa tukio hili lilitugusa na tuko hapa kwa sababu ya msiba huu. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, vile vile tuna taratibu zetu, tuna mkono wa rambirambi. Baada ya kumaliza taratibu tutaonana naye, tutakabidhi. Asanteni.
Asante, asante sana mwakilishi au mwenyekiti wa kundi hilo. Kikundi kingine naomba ni kikundi cha Amani kutoka Katoro, kiongozi au mwakilishi ajiandae, tuinuane Nyikonga, ajiandae.
Usafiri wise hali uje
Jamani, tuokoe muda, tusiwe na marefu sana kwa sababu muda tayari umetuacha. Kama yupo, kama kuna wana Simba yupo karibu kutoka Nyikonga, akaribie tu, tuokoe muda.
alijochoi.
Wote hawapo. Haya, wanayanga toka Kabanga, kama hawapo, naomba watakuja baada ya taratibu nyingine kuendelea.
Nichukue nafasi hii sasa niende moja kwa moja kwenye ratiba inayofuata, kwa sababu tukiendelea kuchelewa muda nao sio rafiki. Rambirambi zitaendelea baada ya matukio yatakayofuata sasa hivi. Nawaomba hivyo, kama yupo ambaye yupo karibu, karibu. Kama hayupo, upo mbali, sogea tuokoe muda. Naomba kamati ya chakula tusogee kule. Lakini wakati huo niliambiwa na mwenyekiti wa watumishi waishio Lulembela, naomba watumishi wote ukifika muda wa chakula tuungane kugawa pamoja na taratibu nyingine za kuchukua vyombo na kadhalika. Tutaungana pamoja ili huu umati utuone kwamba na sisi tumewajibika. Na waombeni sana. Haya, aendelee, anasema na salamu za rambirambi Chama cha Mapinduzi tawi la Kabanga.
Tumsifu Yesu Kristo. Sema kujiwe. Kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi tawi la Kabanga, tuliupokea msiba huu kwa masikitiko makubwa, lakini ndani ya tawi letu la Chama cha Mapinduzi tawi la Kabanga tunaye mwanafamilia hii ndugu Cosmas Luchenja, mtoto wa mzee Luchenja. Hivyo tumeambatana naye kuhudhuria msiba wa baba yetu mzee Luchenja na balozi wetu wa shina namba 2 Bwana Cosmas Luchenja. Taratibu anazijua tunavyofanya. Hivyo Chama cha Mapinduzi wanaendeleza utaratibu wa umalize na wapo hapa tayari. Utaratibu ukikamilika tutakuona ndugu yetu, tukupe salamu za rambirambi. Lakini MC, tunazo salamu za rambirambi kutoka kwa wanasimba. Tuna kikundi cha wanasimba. Ndugu yetu balozi wetu wa shina namba 2 Cosmas Luchenja ni mwanakikundi wa kikundi cha wanasimba. Wanasimba na wao walipokea msiba huu kwa masikitiko, wameendelea na taratibu zao, hivyo wakamilishe taratibu zao. Cosmas utaonana nao. Asanteni sana.
Asante sana. Naomba salamu zingine za rambirambi zitafika baadaye, tafadhali. Naomba yule mwenye taratibu za namna gani, usafiri gani tunatumia na akina nani, yule mwenye mwongozo, naomba tuwasiliane ili atupe mwongozo.
Shimba lya hangele ningela hangela wakatatu amwizukilaga gokojilya mang'ondi mwisagogo sagumbi obulaga butogwa kaye kale ole ntungeleja shikweji oyo ndola ushino hemela gina konge jilatu tibone na ngunge mboji oyo gembulaga hena ntego maseko ye hey gwalyale likenda gongolo bana bane tukonge jilatu togembolo kusimba uganga kulubala. Bukilagamo, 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 bukilagamo.